Oh, mambo vipi mrembo?
Poa.
Samahani kidogo na samahani kwa kusimamisha njiani. Nikitazama hapa kwa mtaa, unajua mimi ni mwenyeji sana wa mtaa huu hapa, lakini nikitazama wewe kidogo unaonekana kama mgeni na sijawahi kuona kwenye mtaa wetu.
Ya, mimi ni mgeni.
Unatokea wapi?
Mtaa wa Kati.
Okay, da. Samahani, mimi kwa majina yangu naitwa James, sijajua mwenzangu naitwa nani.
Mimi naitwa Karen.
Okay, Karen. Una jina zuri.
Asante.
Una jina zuri kama uzuri wako.
Asante.
Kiukweli unajua nikutazama wewe ni mzuri. Nahisi wakati unatoka nyumbani umejiangalia kwenye kioo, umeona uzuri wako. Unajua siku zote wanawake wazuri huwa wanalinga, lakini wewe hauna malingo. Eh? Mungu amekujalia vyote. La. Hey, samahani na nimekusimamisha hapa kwa sababu moja. Unajua toka nilivyokuwa natoka kule, nilivyokuwa nakuangalia hapa, kiukweli nimetoka kuvutiwa na wewe. Yaani uhalisia nimetokea kukupenda.
Umenipenda mimi?
Yeah.
Utaniweza?
Sasa ukisema swala la kuweza, mrembo kama wewe nishindwe kukuweza? Ha? Sasa nashindaje kukuweza?
Utanivumilia?
Yaani mimi ukisema lolote, kwa sababu wewe unajua hapa kuvaa, eh? Nitaenda kule nitatafuta hela utavaa. Yaani mimi siwezi kushindwa kufanya chochote kwa ajili yako. Sasa nifanye kwa ajili ya nani sasa? Unajua kiukweli wewe ni mzuri, unavutia. Yeah.
Lakini nilikuwa nakuuliza hivyo tu na maana. Uhalisia wangu, yani mimi utakavyo, yani tutakavyoishi utaniweza?
Yaani swala la kuishi mimi na wewe, wewe usiwaze kabisa. Yaani kuhusu swala la kuwaza, wewe usiwaze. Sikia, wewe ni mzuri. Na wewe sema tu kwamba umenikubalia, uone kama sikuwezi.
Da. Mimi shida. Ila ndio hivyo tu.
Kwa hiyo umenikubalia?
Yeah.
Ah, kia Mungu walai. Da. Sema ukweli, umenikubalia?
Kia Mungu.
Unajua kiukweli wewe ni mzuri. Na ngozi laini. Unajua nilikuwa nakumba kitu kimoja. Kama umenikubalia basi nikumbatie hata kidogo. Nahisi naweza nikajihisi kama moyo wangu kamsizika fulani hivi.
Kumbatia tu?
Nikumbatie tu. Mimi sikupendi. Yaani mpaka mimi nilikuwa nakwambia tu haki ya Mungu, mimi sikupendi. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kabisa. Mimi sijakukosea chochote. Mimi sijakukosea kabisa kabisa, mimi sijawahi kukosea kabisa, mimi sijawahi kumkosea mtu, sijawahi kugombana na mtu. Nakuomba.
Kwenye Shida na mbona sasa unanikimbia?
Sio mimi tu, yani labda dada tu umekosea. Mimi nikwambie ukweli, sio mimi, mimi sijakwambia nakupenda.
Mimi nimeshakupenda.
Labda tu mimi Hamna, sio mimi. Sio mimi, yani umekosea. Mimi sijakwambia hivyo. Mimi sijakwambia kwamba nitakubaliana na wewe. Nilikuwa labda sijui kwa naota. Naomba nisamehe. Tena ni wewe. Ah! Walai, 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 walai. Ah!
Sawa, kidogo unaenda. Fanya unachofanya, nipo ndani na kusubiri.
Sasa mwanangu unakimbia kitu gani? Mwanangu wewe unakimbizwa kile ambacho kimenikimbiza mimi kule.
Sasa mimi najua kilichokukimbiza mwanangu.
Ah, sikia mwanangu. Mimi kule nilipotoka kule maskani jau.
Nakwambia mwanangu. Yaani mwanangu we jao. Yaani kama jina lako lilivyo we jamu afu na jamu kibao. Sikia nikwambie mwanangu, mimi nimekaa na kula mmea wangu mwanangu, afu dakika mwisho na tazation mimi nikajua tayari pila lishasogea mazingira hayo hapo, afu dakika mwisho sio kweli. Hayo maisha sio kweli rasta.
Sasa mwanangu wewe mtoto wa kiume unakuwa unakaza. Kwanza mimi mwenyewe umenishtua. Kwa unamuona mtu anakuja anakimbia, jaribu kumuuliza. Kwanza mimi nikajua kwamba
Nijaribu kuuliza wewe wakati kama hizo mwanangu ni nini, nijaribu kuuliza. Wanatokeaga wale wazee mwanangu, na kisha kutokeaga hawanaga moja kwenye mbili rasta yangu. Wewe mwenyewe unajua maisha yetu haya hapa. Afu nami eti nitulie nisikilizie miwani kwenye hamna rasta yangu.
Mwanangu, sikia mwanangu, achana na habari zako. Mwanangu mimi nimekutana na mdada kule. Nimemtongoza, nimempa saundi vizuri tu. Lakini cha ajabu kila ninapopita tu ananifuata. Pale kwanza nilivyokuja kumkumbatia akajiachia. Yaani wewe usijue ile za wakina Saladini shwa anapotea mwanangu.
Unajua mwanangu wewe sasa hivi bangi imeweza kukupeleka. Kwa sababu wewe miuyusho. Bangi yenyewe umeanza kula juzi, hata mwezi hujamaliza mwanangu, mwaka wenyewe hujakata kwenye hiyo 10 na hiyo umekuja kuzila sasa hivi. Afu hiyo mislopa sio unayoleta. Sisi hatunaga cheche hizo rasta yangu.
Mwanangu hapa anavyokuelekeza sasa hivi hapa. Mimi nimetoka maskani muda huu. Nimefika pale mageto. Pale mjani kule nimemkimbia, njiani tena nimemkimbia.
Nafika maskani mwanangu, eti ananiletea maji ya kunywa. Nakuja kucheki mwanangu ndio yule yule wa njiani. Oa.
Pigo zako.
Oa, oa.
Sasa sikia, kiza nikwambie rasta wangu, wewe unazingua. Alafu mimi nikwambie sasa kitu kimoja, kuna marasta kibao shapotea kwa kesi kama hiyo hiyo. Kwa sababu dakika ya mwisho ukiona kama ganja inakupeleka, ndumu inakupeleka, achana nayo. Sababu unaweza ukavuta bangi ukaanza kuona malolio kibao, na bangi ukiweza kuivuta ya hivyo mwanangu, inakupeleka vibaya, mwisho siku utaishia kuokota makopo na data mtaani. Alafu mimi dakika ya mwisho mimi nakukataa mwanao.
Mwanangu wewe unachukulia masiala. Unachukulia masiala.
Wewe ulikuwa una wenge.
Nisikilize mwanangu. Unajua mimi kilichonileta hapa ni hicho hicho kukuelekeza, lakini kitu kingine ambacho nahitaji, kama una kitu mwanangu nipatie kidogo mwanangu ni boost simu.
Sasa nimesema yule wenge. Hebu mwanangu hapa sasa nafikiri mazingira mimi naweza nikatulia tena. Baba jao sasa hivi. Hapa cha msingi sikia sasa. Hayo mazingira hayo. Mimi hapa ishakuwa cheche. Afu kama unavyoona pale mwenyewe nimebwaga pale. Nimebwaga karibia kete nzima mwanangu, afu nilikuwa nimeanza steam zangu. Hizo dakika mwisho imeisha, mimi si mind.
Sasa mwanangu nataka kuacha mzigo. Eh?
Kwa nataka nirudi tena hapo.
Tufuate mzigo mwanangu.
Wewe nini wewe sikia. Show iko maskani, kavipi tuchimbe kwanza hapo mboi tukafanye mazingira tukafakisha, au sio?
Hapo itakuwa.
Hizo hapo.
Ah,
Usilete miisho yako, nitakuja kunyonya mate.
Namba unaipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Namba unaipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Kwa hiyo umeona mwanangu, mimi naona bora nikatishie hapo sababu maumboi hapo. Lakini nini? Mimi nilikuwa na mzigo nimebakia nao. Kwa sababu mzigo mimi inabidi nikuachie. Ila mimi nitajua jinsi gani ya kwenda kufanya mazingira.
Pia mimi mwanangu mazingira unayakubali kinoma. Yaani mazingira mwanangu nilikuwa nimepiga steam kidogo, yani mazongo mazongo huwa hayaniku. Najiuliza sijui juzi sijui nilivuta ya chooni ndio maana mazongo mazongo nilikuwa nakutana kama hayo.
Alafu
Kwa hiyo mwanangu nimeamua kuficha kwenye kiberiti. Eh?
Ndio mwanangu, haya mazingira mapya.
Nikufiche.
Unaweza kujikuta mwanangu natoa hivi zamani mlio kutokea wazee wa kudandia. Kwa hiyo sasa sikia. Mazingira haya wewe zuia. Wewe kashtue. Ukienda na kutuma picha picha mazinzong nini uelewe nini una harakati kibao. Mimi kuna mzee mmoja huyo mtaalamu anaitwa Mganga Ndele. Sema Mganga Ndele.
Mganga Ndele.
Wewe mwanangu noma, shida zako zote namaliza. Ila kwa sababu kule umenirusha nini kuona haya. Ganja mimi mwanangu kwa imekaa.
Mimi mwanangu, mimi sihofii kwamba ilikuwa ni jini. Na Yesu mwanangu ni ile ambayo nilivuta. Lakini kama ikijitokeza vile, kwa mganga mbona tunaenda mwanangu?
Sasa ndio.
Hapa wauni hatushindi chochote.
Hapo sasa hivi akija.
Yaani kama ni kubaruza tunabaruza kweli mwanangu.
Huyo kama akija sasa hivi mbake tu. Aenda kiweke mfukoni cho mwanangu, sije kama hizo hivi.
Yeah.
Haina noma mwanangu.
Wa mwanangu, mimi ngoja kwanza nitimbe kwanza maskani mwanangu.
Oya. Nishwa
Alafu shemeji yako alikuwa anakuja geto.
au sio?
Eh.
Haina noma mwanangu.
Sasa ndoto ilikuwa wapi? Na uliniambia kabisa kwamba mapema nakuja hapa nikuta nyumbani.
Jamani. Alafu kwanza ulichonifanyia sio. Najua mimi nimekuja hapa muda sana. Mlango ulikuwa umefungwa. Pana kufuli. Kwa mimi ningepita wapi?
Umeanza kuwa muongo lini? Eh? Yaani sasa hivi umeanza kuwa muongo sasa. Mimi mlango mbona nimewacha wazi? Yaani wakati unatoka nimewacha wazi. Wakati narudi nimeukuta wazi. Sasa nimekuta umefungwa sana.
Jamani, kwa mimi ni muongo sasa hivi? Au nimekosea chumba mimi?
Mlango ulikuwa umefungwa. Umetiwa na kufuli.
Ndio.
Tena ni wewe. Ah! Walai, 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 walai. Ah!
Soma kidogo unaenda. Fanya unachofanya, nipo ndani na kusubiri.
Ah, okay. Sawa.
Alafu mbona kama upo sawa?
Ah, sio nipige peke yangu. Eh? Sio nipige nikimix kidogo. Kidogo steam wote nionekana na kuwa happy. Lakini kwa sasa hivi hapa nahisi nipo kabisa nianza kumkumbuka binti. Unaelewa?
Wapi wewe unashika bega?
Achana na masuala ya bega bana. Alafu niambie, vipi vitu vyako umekuja naye?
Sana vya chai.
Ndio. Ngoja sasa ni boost kidogo maana nilikuwa nimeanza kugusa gusa.
Jamani, si umeshagusa hata hivyo.
Lakini sasa hivi tulikuwa nimeanza. Na kama nikienda pale nitapata na boost za ngoja kwanza ni boost kidogo basi na boost kidogo ili mishipa ikae sawa.
Jitahidi jitahidi.
Ah, kidogo basi naye. Sio au nataka nikuaibishe leo. Usiwaze napo boost hiki hapa ni kwa steam zinakuwa zinapanda au napokuwa naenda. Unajua unapogusaga kitu hiki hapa kwanza steam huwa zinapanda bwana. Baby wangu ni huwa anaenjoy kinoma. Yaani oae, yaani unataka kunijaribu mimi? Ha? Yaani mimi kuyeyuka mimi naweza, ha? Kama ni kuyeyuka mimi naweza kuyeyuka kama wewe. Unanichukuliaje sasa? Ha? Utanikuta sawa. Ah. Ila naogopesha kwa dalili zake.
Nimekuja kwako hapa. Jamaa wangu ana shida kidogo, kwa hiyo nikaona bwana nimlete kwako uweze kutatua matatizo yake.
Ndio, sawa sawa.
Ndio, labda atajielezea mwenyewe.
Karibu sana mtu wangu. Karibu sana.
Sasa mganga, mimi nina matatizo.
Ndio.
Na tatizo langu ni kubwa. Lakini naamini kwamba kwa wewe hapo linaisha. Kwa mshikaji wangu alivyonielekeza.
Ndio.
Ah, najua limeisha kwa. Ha?
Sasa mganga, mimi kuna kidemu kimoja hivi.
Ndio.
Katika tembea tembea zangu mtaani nimekutana nacho. Nikawa nimeweka kingi nimekitongoza yani. Sio najua katika hali ya ujana hivi katika wana.
Ndio.
Ah, kidemu kile kimenielewa. Piskali fani hivi.
Sawa.
Unajua nini mganga? Nikatembea njiani. Mara nipo nacho. Kila napoenda popote nipo nacho. Sijui ni jini, sijui ni pepo. Yaani hata sielewi. Yaani nataka kukiwa katika design ya uchawi. Naona akiingii, maana kinavyoyuka shwa kinapotea. Mara nikikaa hivi kimeyeyuka, mara nipo nacho.
Sasa limeisha.
Kwa hiyo mganga, mimi nilikuwa nahitaji msaada wako.
Kwa hilo umefika Limeisha.
Nisaidie.
Limeisha swala dogo sana hilo. Chemito kara chekere chemito mnasegere chekere chekere cheke. Aina mimi hapa. Aina mimi sana hapa. Inama hapa. Ye. Ina mimi hapa wote. Wote na mimi hapa. Chemito kara chekere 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 chekere. Mzima vyacha. Ye.
Wewe, yaani mwanangu, kumbe wewe upo umetulia huku mwanangu, umejituliza huku au sio? Eh? Unazingua kishenzi, yaani unajua kati ya watu, kati ya siku ambazo umezingua ni leo. Sasa wewe unaniambia kwamba mganga wako unamkubali. Sasa mganga gani huyo? Eh?
Kwanza kofia yangu iko wapi na nini? Na simu yangu.
Sasa mwanangu, mimi unaniulizia kofia yako sasa mimi nimeichukua saa ngapi? Eh? Yaani baada ya kuniuliza vitu vya maana kwa mwanangu umetoka salama, alafu unaniulizia kofia mwanangu.
Oa mwanangu, mimi na mwanangu naanza kuamini wewe.
Oa, usinichezee mchezo, usinichezee mchezo brother.
Nisikize basi.
Mimi brother nayaelewa haya mambo, eh? Yaani kama nikuelewa nayaelewa kinoma.
Oa, sikia mwanangu mwenyewe muuni afu kitambo tu mwanangu. Mimi hizo mambo mwanangu waga sizifagilii. Ila leo nimejionea mwanangu na oa, wewe ulisema shumileta mwanangu. Hii movie hii mimi nilikuwa na movie ya mazombi mwanangu. Mtu anabadilika muda huo. Yaani yale mazingira mwanangu mwenyewe sijawahi kuona ni live hivi. Mimi nahisi kabisa. Hiyo Dax mwanangu ule muuni atakuwa kafanya jambo mwanangu.
Wewe achana na masuala ya muuni mwanangu, kuna mchezo ambao unanichezea. Wewe ulikuwa unabisha kwamba haiwezekani, lakini nahofia hapa kuna mchezo ambao unanichezea.
Oa.
Sasa wewe usiniambie mganga wako unamkubali. Eh?
Oa, mganga Dele.
Si ulisema uhakika?
Mganga Dele mwanangu kaishawatoa watu kibao, kaishawafanikisha watu kibao mwanangu. Hiyo mwanangu nakupa kwenye moja na mbili hajawahi kukosea. Oa, mimi sinaga namba lakini mwanangu hii hapa namba kama naiona inakuja, sijui 32, sijui 45. Hii kama utaila mwanangu, mimi naifuta mwanangu, inaga mfagili nani? Oa, Dax kafanya jambo mwanangu. Hiyo nakuchana, hiyo nakuteli kiuni, nakuteli mwanangu, nakuteli. Dax kasababisha. Dax kaeka mavi.
Mwanangu, mbona kama unaongea point sasa?
Mimi mwenyewe naona
Au Dax mwanangu ndo ameongeza kitu ndo kimetuchanganya akili.
kuteli mwanangu. Hiyo hali sio ya kawaida hii hapa. Sema nini? Tufanye jambo. Haya mazingzong haya mwanangu. Haya mapicha picha mimi naonaga kwenye ndoto live live mwanangu hamna. Afu mimi ile nakula kila siku. Afu mimi nakulaga loko mwanangu.
Ah, huyu mwanangu bado hajatujua, eh? Bado hajaelewa mazingira yetu.
Haelewi. Oh, hatuna namba mwanangu. Oh, kwanza mimi mwanangu hata siamini mwanangu. Sikia.
Oa mwanangu, huyu jamaa asichukulie poa. Yaani sisi sio wana wa mtaani kama vile ambavyo wanatuchukuliaga. Mwanangu mimi naenda kumti. Oa mwanangu, sikwende maskani kwake mwanangu. Atatujua kwamba sisi ni watu ambao tumechizika, yani vichwa vyetu havielewi mwanangu. Yaani oa oa mimi nikienda pale oa.
Ni sikilizie. Ni huku.
Sasa mwanangu umeanza kusahau na njia kweli?
Huku.
Ah.
Piga hodi hivyo. Wa nini wewe jomba unapiga hodi design hiyo ase?
Sikia. Huyu mwanangu sijui umetupa vitu gani rasta yangu. Afu dakika sio mazingira mwanangu. Mimi nishazoea kuja kuchukua mazingira safi afu dakika ya mwisho mwanangu unakuwa unafanya vitu kama hivi.
Mwanangu ndio utoke na panga mwanangu, unajua masekeseke mangapi ambayo yametukuta kule tulikotoka.
Mwanangu ngoja nikwambie tu. Mimi nishazoea kuja kuchukua vitu vizuri mwanangu, dakika ya mwisho sijui bangi umechanganya na mavi mwanangu, mimi navuta mwanangu, naona dunia inagawanyika mwanangu, tunaona movie kama
Mwanangu sisi tunahitaji kitu cha maana, tuwapatia kitu cha kutuharibia kabisa.
Hebu sikia, hebu acha kuchonga sana manigi. Sawa Junior? Acha kuchonga sana.
sasa sawa, mbona kama unanitisha mwanangu wakati mimi najua baridi.
Acha kuchonga sana wa Junior. Unanijua mwanangu, unanijua vizuri kicha wangu wa mimi wa.
Basi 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 basi.
Wa Junior sina namba mimi mkuu.
Haina noma.
Bendera chuma, mlingoti chuma.
Sasa sikia sasa.
Wa nitakupunguza mashavu hayo jomba.
Baridi baridi baridi. Sema sasa mwanangu.
Endelea kuchonga ehe. Shida ni nini? Nini mbaya?
Mwelekeze mwanangu mazingira ambayo.
Mbona mnashangana kama kioo jomba? Simuongee kitu ambacho nataka kuongea se.
Yaani ile bangi uliotupa mwanangu umechanganya sijui na mavi mwanangu, yaani tuna vichwa vya
Sogeni kwanza kule vile. Ehe. Nakuja kuleta wa.
Amna. Sema mwanangu, sikia mwanangu. Huwezi amini mwanangu. Yaani kuna mazingira ambayo yanatokea mwanangu sasa hivi mpaka nashangaa ile bangi ulichanganya sijui na mavi, sijui ulichanganyia na nini. Yaani kuna vitu ambavyo mwanangu unavipata unaviona kama vya ajabu ajabu tu mwanangu. Yaani
Babu, babu.
amna sema nini mwanangu? Mazingira uliotupa mwanangu sio mwanangu yani. Mwanangu unavuta kitu mwanangu, unaona kama wingu limekuja chini, hii ardhi imepanda juu mwanangu, unaona vitu vya ajabu ajabu.
Hivi jomba, ngoja kwanza nikuulize swali moja. Eh? Tula basi kwa mstari, mbona kama unachonga sana afu kama unanijua afu kama unijui. Vipi mbona unapoteza kumbukumbu mjomba?
Basi baridi.
Sikia, wewe ni muda gani mimi nakuuzia mali?
Kitambo, kitambo.
Wewe ni muda gani nakuuzia mali mkuu?
Lakini mwanangu hajakuelezea vizuri. Mpaka tunakutana na masekeseke ya watu, mtu anakutokea mara anapotea.
Anapotea.
Ha? Sasa mwanangu hicho hapa ameweka. Tuambie labda kama uliweka mavi ya marehemu, sisi tuelewe.
Nikuelekeze kitu jomba. Wewe kwanza ni bangi gani unakula? Maana bangi ziko tofauti. Kuna high grade, alafu kuna local shit. Wewe unakula ipi hapo mjomba wangu?
Mwanangu si bangi.
Kuna wa sikia wa mimi namuuliza mwenzako basi, tula basi mjomba, nilitoe begani nini hapa?
Hapo hapo. Haya na no.
Wa, wewe ni kitu gani unakula man?
Yaani navuta anachovuta huyu hapo, mimi sijui kinaitwaje bwana.
Dai.
Umeona yani kile kama unachonipa mwanangu, wewe nipatie tu mwanangu tukakoze hicho, kwa sababu mwanangu kuna mapicha picha ambayo tumeyapata.
Mwanangu tupe mtuliza mukare jomba wangu, mtulia hapa. Kashaanza kunong'oneza ni wachinje watu.
Sasa Dax sikia sasa sisi hapa mwanangu, sababu vichwa mwanangu vishapagaa, kwa sababu tulipotoka huko mwanangu yani da imekuwa mapicha picha. Sisi tumekuja tu tutulize kitu tu mwanangu. Na si baadaye tukiungaunga huko na kule. Yaani sio mkali, wewe ndio mwanetu wewe.
Sema unajua ni nini? Eh, sema unajua ni nini je? Wewe ni kichau wangu.
Amini.
Afu ni kitambo sana, long time huko away huo chimba unye ndo tulipotokea kijiji hiyo jomba. Tumekuja kutafuta sio kutafutana huku hivi.
Unanitishaga sana mwanangu, ni kushakuaga vitu vyako wewe. Tusaidie tukananilie.
Jamaa mkorofi. Mimi nikajua mwanangu mtu wa kawaida.
Wewe kishavutaga hivi. Vuta ile kule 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 sound ile sio madiba huko. Oh, mkorofi no. Chizidax, au unamkubali sana. Si.
Tajiri.
Haina baya. Daxi.
Ah, mambo.
Ndo huyo mimi.
Ana baya huyo.
Mambo huyo.
Ndo huyo mimi jomba. Eh? Ndo huyo mi? Eh, ndo huyo mimi babako, ukisikia mwingine ni photocopy. Oa. Sitaki tena zesheni, sitaki mdomo, sitaki nini yani mwenyewe, sitaki tena oa. Ni kwamba ni nini? Mmenikuta kwanza yenyewe nimechelewa kuamka kwanza sina hasira. Mngekuta ninaye gazabu nyewe wajomba ningewatia panga leo.
Anakukubali sema si mimi mwanao mimi. Mimi mwanao. Sasa sema nini Dax? Kuna issue moja hivi mwanangu yani. Unajua sasa tuna harakati mwanangu. Kama kuna mishe mwanangu ikitokea nini na mwanangu hapa sisi tunapiga mishe yoyote, si mwanangu, si mtaani, si mainjinia mabominali, si mahewa, unajua mimi kitambo.
Uko vizuri yani.
Semaje mjomba?
Haya sasa. Mmetoka kwenye mazingira, mmeniambia nimewauzia kitu imechanganywa na nya, sasa hivi mnataka kazi. Oa, hivi mimi niwaelewaje? Sema ni nini? Mmekuja wakati mzuri kwanza. Eh? Mmekuja wakati mzuri. Yenyewe ndio nimetoka mimi mwenyewe kuamka kwanza yenyewe kwanza picha inaanza nimelewa kikuzi jana nilikuwa na hiyo moja kubwa.
Mambo yako mimi nakukubali sana mwanangu yani
Ah, kama ilivyo hapo sasa sikia. Eh?
Saa ngapi kwanza sasa hivi? Tuende na muda babu. Sasa hivi ni saa 6 hii. Hii ni saa 6 ndo nimeamka hapa hivi. Ngoja kwanza nichome bogi moja hapo hivyo. Alafu ikifika tu saa 7:30 amjafika hapa wajomba. Mimi sina mbili kwenye moja. Ni moja tu nabaki kuwa moja, afu mbili nabaki kuwa mbili.
Sasa mwanangu, kama ni swala la kazi, kazi tulikuwa tunatafuta kitambo, yani mwanangu hapo hivi umecheza.
Tunapiga kazi mwanangu.
Mwanao anaonekana mcheshi huyo.
Hamna huyu jamaa. Mimi nimepiga naye mchongo mwingi.
Yaani mwanangu mimi kwenye kazi yani nafanyaga kweli yani.
Wote tukubali tu mwanangu.
Nimechangamka yani.
Hapo hujatupa mwanangu na nili. Sema haina noma mwanangu, sisi tutajua tu.
Una kichani, unaomba lift, nataka nikupe na ONM ya UK ni huko kwanza wewe. Bado mpo. Oa, piteni basi hivi basi yenyewe mbio mbio, afu sikia nisiwaone tena hapa hivi zaidi ya hiyo kazi nitakao hapa. Nani tena sinishawafukuza nyie? Fiskali. Vipi la mama?
Poa.
Yaani tena maelekezo moja hapa.
Kaka, unajipenda?
Hebu ongea basi kinachotaka kuongeleka. Masuala ya kuyapenda maisha, sijui kupenda nini. Mimi nakupenda wewe tu kama ulivyo wenyewe.
Napenda maisha yako.
Vibaya mno.
Naomba nikwambie kitu. Nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Naomba achana na wale vijana wawili waliokuja. Kati ya wale kuna mmoja ni mpenzi wangu.
La mama, unajua nimekuwekea sura ya uzuri kwa sababu wewe ni mzuri eh? Ndio nimekuwekea sura ya uzuri. Sema unajua ni nini? Eh? Au mabwana zako sijui mabwana wako sijui bwana wako aliokuja hapa ni upi kati ya wale shamba wawili pale? Shombe shombe yule white ama ni yule mshamba mwingine niga yule mweusi?
Sikiliza.
Eh.
Nakupa onyo. Achana na yule kijana.
Au nimalizie kwako nini hasira zake la mama?
Unaweza?
Ah. Sasa nitaongea kitu ambacho sikiwezi ase.
Unaweza?
Nitaongea kitu ambacho sikiwezi sasa.
Fanya.
Mimi napendaga sana wanawake wenyewe mnakuaga mna mdomo alafu mnashindwa kufanya action.
Oda Dax. Yeah. Hivi mwanangu, ule uwanja bosi anautegemea kesho tufanyie kazi na zile tafari.
Sasa sikia kuelekeza kitu bro. Ndio tujaje na ile mwingine. Wapi kwanza unauliza mimi nyoka yako au tunafanya kazi
Sawa. Na ndio maana nimekuuliza. Wewe mimi napenda kuna kuamini kwenye michongo za kijijini ni wewe hapa. Wewe hapa ndio kontawa kabisa.
Kuna shamba fulani hivi wameniletea mapepe kwanza geto wenyewe wamekuja, mchumba wao amekuja na yayuka.
Wamekuja kivipi?
Wanakuja Kwa jomba, ni mazingira yenyewe nikamzozo baba. Nikamkutana.
Ana yani huyu demu wao anawazania kwamba hawajamwachia hela ya matumizi au kwamba
Nikadema sijui nikapepo, sijui nikainsiuka kadogo dogo, sijui nikashitani. Kwa mimi sikaelewi, unajua mkuu. Sasa nini? Picha linaanzaje? Wanakuja hapa ni baba saa 7 yenyewe washafika. Washafika hapa. Wanakuja. Wakija ngoja nionyeshe kwanza nitakapowaletea kwanza nataka nitenganishe mtu shavu na. Ngoja kuku, sitaki niongee sana kwanza yenyewe mpaka hapa kuna u. Bwana mtulie kwanza kwa mstari wanakuja.
Kwani wamekuaje?
Kwa wanakuja kwanza shamba yenyewe si wale kule ndio wanakuja. Ngoja uone. Yeye ngoja uone. Sasa kazi yuko hapa. Ndio wenyewe wa shamba. Ishieni huko huko kwanza hapa msifike yani.
Hebu wasikilizie kwanza, wasikilizie.
Wasikilizie nini mjomba? Wasikilizie nini washaniletea wa. Washaniletea utoto kaka, washaniletea mavafu unajua mjanja angalia ngazi kwanza. Msifike hapa hivi.
Oda. Hebu kwanza wasikilizie, wanaweza wakatoa zile tafari, maana bosi ameshanisumbua sana.
Kae nyumbani mimi mama babu, nakaaje maskani? Nakaa nyumbani mimi mama jomba, nitakuja nikukate mashavu hayo. Sinye mmekuja maskani, mmetaka wenyewe kuja maskani kwa waduku. Eh? Njooni mtie malenge hapa hivi.
Tena mtie shepu hapa hivi kati. Alafu muone ninavyowachinja wale na watenganisha mashavu na kiwiliwili, ngoja muone. Hapo sema unajua ni nini je? Eh? Kwa je, mimi nilikuwa nakuamini kinyama yani mwanangu. Sasa kwa nini umeniletea huyu mtoto huyu?
Nasema nini mwanangu Daxi? Mazingira tu mwanangu.
Ubisho wako kashaniletea ukuzi, tuongee nini? Nataka niongee mimi na nyie nini? Mtakuja oh, alafu nishakuelekeza nini?
Yaani ya kwamba mchumba wao anakuambia usiwape kazi, hasa atakula nini na au kwamba kumwachia hela ya matumizi ndio maana akaja na kuzengua.
Sema nini? Eh? Sema nini mkuu? Yenyewe washamba kwanza. Ndio wale kwenda kubeba matofali. Eh.
Ah, kumbe hao ndio wanaenda kubeba matofali, ndio walikuwa ambao ulikuwa unaniambia kwamba
Wanakuja wenyewe saa 7 ndio hii hapa ndio wamechelewa. Ndio anasema nimepita maskani kwenda kuniangalia. Mimi oh abisho, mimi sikai nyumbani babu, sikai maskani unajua. Oh shombe shombe. Afu na kumind kinyama yani wewe jomba wewe. Sema nini? Mmekata shanga sokoni wakuu. Muona hii kichwa? Eh? Muona hii kichwa jomba? Kwani kuna hii nati hapa hivi ni kichwa? Tuna nati kwenye kichwa hapa hivi. Nishakatokaga yani zipo yani kabisa zimecorrupt imedula ishachanganyikana na ujangata. Sawa mani. Usije ukaniletea mavaa. Usije ukanichanganyia gia. Kwa hiyo usije ukachanganyia gia mjomba. Utakuja kushakuta wewe burungu imepunguza kwenye mtaa alafu hamna mtu wa kukusaidia. Mimi imeisha hiyo tunaenda tunapiga kazi.
Wache kwanza tuwasikize kama wanaweza kufanya kazi kweli. Mbona wanaonekana si wa kufanya kazi zile hapa.
Sasa sisi hapa tuko vizuri yani tunaweza. Wewe unasemaje ndugu yangu?
Yaani kwenye kazi, swala la kazi yani tupo vizuri sana. Kuna kaposho. Sisi
Sio kwamba munaweza. Mimi Odax huyu hapa anawajua tu hapa, yani wakitaa chote hicho hapa anawajua. Sio kwamba mfike pale mshindwe kazi. Oda mwenyewe yupo hapa. Utaona.
Sasa tuko vizuri.
Mko vizuri, mnaweza kazi.
Kazi brother, angalia sisi tuko ngangari na ndugu yangu hapa tuko ngangari.
Kwa mkinifelisha. Mkinifelisha. Mmeliona hili? Hili kiboo anaita mrinji. Yaani kiboo anaita mrinji. Na renja renja ovyo ovyo yani.
Ah, unamsikia?
Yaani kufanya kazi? Ah, yani sisi tupo vizuri. Yaani kwanza napiga hizo mbili mbili.
Huyu jamaa wangu yuko vizuri sana. Na ukiachana na wewe mimi mwenyewe.
Unapiga kile kitu chetu kile.
Kazi ya kutu wewe utapiga ile vifusi vile.
Acheni story mingi.
Tatizo yenu mnakuja kuomba kazi, mnakuja na wake zenu kwenye familia ya watu. Kujeni peke yenu. Acheni kazi yenu.
Ndio tunaenda kupiga hiyo weki. Oa tena kama mwana ubisho huyu hapa hivi oa. Je, huyu mwana ubisho huyu. Oh, mimi ndo namtamani mbaya yani kwanza huyu mrinji ni mrenji renji ni mfanya hata bucha kwanza. Ili shavu hili nitakuja nilitanganishe na shingo siku moja yenyewe ije kuleta mawege kwenye mji wa Sepuka. Mimi siongee mara mbili hata na wewe mwenyewe. Hata na wewe mwenyewe. Tena wewe sikupigi na kungatangata mashavu tu, yani sikupigi hata panga kwa sababu nakujua ndani nje. Mimi imeisha hiyo, tunaenda tunapiga kazi. Twende mambo kidogo tupige.
Twende wapige hii kazi kwa sababu bosi anahitaji kwamba hiyo kazi iishi chapo. Hiyo kazi iishi.
Wewe nini unajishikashika na mavitu wewe sehemu kubwa kuja kufanyaje huku? Ah, mimi nimwambia kile kimefika. Sema nini mkuu? Eh? Bwana msije mkaniletea tena ile mbaya yenyewe. Maana sasa mshaniletea mavi mpaka muda huu nimewakosa na mchinjio, nilikuwa nataka niwakatekate vichwa wale wenyewe wa shamba.
Yaani mwanangu kuhusu kazi, yaani kwanza mimi nilikuwa natafuta kazi kidogo. Nashukuru kazi nilizopata. Nashukuru sana kwa Sisi tunapiga kazi hapa tu. Au ndugu yangu vipi?
Mbona nyie mili zenu zinaonekana legelege? Hizi kazi zinafanywa watu wenye nguvu.
Sasa tunatunaje hapa sisi?
Na sitoshe hizi tafari nataka leo ziishe kwa sababu kesho wanaanza kufyatua kwenye uwanja huo huo. Sasa kama mnafanya kazi, fanya chapu, lakini mili zenu zinavyoonekana hizo ni legelege, mtakuja kunikwamisha kazi zangu, tafari zilale hapa.
Yaani kazi tutaifanya, yaani mimi naamini kwa sababu kuna ndugu yangu hapo anajua mambo, sitapiga kweli kazi. Ona hata mimi wenyewe hii.
Hivi nyie mnaomba kazi, hizi kazi mtaziweza?
Ah, komesha.
Sema ni nini? Mkiniletea yenyewe mavaa kwa wenyewe na wakata miguu.
Daxi, wewe niaminie mwanangu, haya mambo yametokea yameisha. Sasa hivi kazi tunapiga. Yaani wewe utaona mwenyesho yake tu yani.
Hivi hapo limeisha hivi. Oh mwanangu.
Asa mwanangu vipi mwanangu, dakika ya mwisho mwanangu hata brother atatufikiriaje? Na unajua kabisa.
Mwanangu wewe sio kwa mwanangu wewe unajua unaangalia mazingira yako. Mimi mwanangu nimechoka. Nimechoka mwanangu kuchukua tofali hapa kuleta hapa kutoa kuleta huku mwanangu. Mimi nimechoka mwanangu.
Sawa. Sikiza nikwambie mwanangu jana. Yaani mwanangu kuna mazingira mengine tunakuwa nafanya sio. Kwa sababu jamaa akatuwezesha pale Dax mwenyewe kana kutoa na mapanga. Alafu dakika ya mwisho brother kaja akatusevu unajua kuleta mambo ya ajabu.
Wewe mwanangu usijachoka. Wewe endelea na kazi.
Au sio?
Mimi siendelee. Mwanangu we, nguvu zimerudi mwanangu. Eh? Mwanangu ni mwendo wa mbili mbili, mwendo wa mbili mbili. Sasa wewe mwanangu, yaani mwanangu tumetoka kule umechoka na hadi sasa hivi umechoka alafu unajiita mwanaume au sio?
Mimi nani nalichoka pale.
Mwanangu ile kazi kidogo mwanzoni ilianza kunishinda, lakini mwanangu mimi nilifika muda fulani hivi nikasikia kama nguvu zimerudi, mwanangu unaanza kulalamika, mwanaume gani wewe, umeona unachoka choka.
Oa. Si bora upata nguvu za haraka. Mimi mwanangu sijapumzika ina kwenye siku kwanza Tofali kunyanyua zile sio mchezo, sasa kicho kichosha. Wale jamaa wenyewe. Naona yani wenyewe na wamekaa tu peleka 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 ile hivi jamaa, sisi ndo tumeenda tumeanza kazi leo.
Yaani hayo mwanangu majamaa kama makatili fulani hivyo. Sio poa.
Sema wewe huna ukatili wote, tunachoogopa rasta tu zile. Sio kama tungefuga rasta tungekuwa kama wenyewe tu.
Lakini mwanangu yule jamaa angeenda vibaya mimi ningemfinya mwanangu. Yule jamaa yule rasta yule.
Najikutaga mnaga mfadhili nani sijui nini ila dawa.
Ah, hapo ni hatari mwanangu. Mkali. Sasa sikia mwanangu. Mimi leo siendi kulala maskani. Maskani ingawa ni hapa ila siendi kulala leo.
Yaani jinsi nilivyochoka hivyo kwa na mimi joto gani kitanda kimoja, kitanda chenyewe kile 4 kwa 4 kwa 5. Sikia nakwambia wewe inabidi hapo ni kwako, hapo unalipa kodi mwenyewe hapo. Kwa hiyo nataka ukilipia kodi kitanda.
Na mwanangu mimi siendi kulala nyumbani, naenda kulala kwako. Kwa sababu pale mwanangu mazoea ya pale unaelewa. Eh? Mkielekea mara kisije karudi kanitokea kaniua pale getoni.
Wewe sikia nikwambie mwenyewe nenda kuchukua mzigo kwake bwana Dax anajiita kwamba ni mtaa mzima unamuogopa. Dax mwenyewe nakwambia, yeye mwenyewe kaichanganya bangi ya mavi. Kaanza kuona maluelue. Demu wako si ndo kamfuata naye kule kaanza kupitia maluelue.
Demu wangu vipi mimi hamna demu wa kwenda kumfuata. Alisema kwamba Inawezekana okay, mimi wakati anaongea pale mimi nilikuwa sijaelewa wazo mazuri.
Mimi mbona nakwambia naona mzee wangu demu wake sijui kaja sasa demu wako yupo.
Mimi nikawa najiuliza demu wangu yupi? Mimi nikawa najua kwamba kile kidemu kimemtokea, kumbe unaona na yeye amevuta ile ya nanilii Ya mavi.
ya mavi. Sasa sikia. Wewe una wasiwasi sana. Mimi pesa nimeangalia alinigea kile hapa tujakivuta. Mimi pale geto ninacho. Sasa wewe huyu hapa sasa. Mzigo. Mimi nahakikisha kila tu. Pesa zako kadhaa. Umuone. Sisi najua wauni tunasemaga watu fulani hivi ile. Kwa hiyo ukitumia hicho, mimi naamini ikitokea chochote yoyote.
Mimi mwanangu unajua nini? Mwanangu hii hapa hiyo uhakika mwanangu. Yaani kama umeichukua kwa mshikaji mwanangu, kwa sababu amesema sijui kuna za nanili za sijui wapi wapi kule.
hiyo uhakika
Lakini sasa kwa Madiba. Mwanangu isije kawa ya South. Sababu kitu cha South mwanangu sio poa na hisi ni maana ya kuchanganya. Sasa sikia mwanangu. Hii nanili mimi naenda kuivuta. Lakini mwanangu ukileta mazungumzo mazuri mwanangu naenda kumalizana na mshikaji kule.
Sasa mbona sasa tunajua kama sisi tunakula za mavi sio mavi tunachanganya mavi mavi.
Ila huyu jamaa mwanangu sio mtu jamaa mbavu. Mwanangu pale alipotokea na panga
tunamuogopa tu zile rasta za mimi nishike rasta ning'ate. Yaani ile panga nikaona ngoja tu nikaze tu. Nikajitia tu komando ushoga lakini bado nilikuwa naogopa. Hapa sasa oa James. Fanya hivyo mwanangu mazingatio. Mimi nikiona maskani magetoni yapeleweki masuala ya diko nakuja hapa.
Wewe usiwaze mwanangu, hapa mimi naenda kuchakaza.
Anakuja shemeji. Anakuja shemeji mzee.
Hamna mwanangu.
Poa poa.
Ah, fresh barida mwanangu. Yaani ni kwamba ndani huko kuna upepo, kiberiti kimeharibika. Mbona kama gesi imejaa hii?
Ulizani utafanikiwa? Niko kiberiti nilikuwa na kizima mimi. Sitaki kutumia vitu kama hivyo, sawa?
Yaani ina maana wewe ulikuwa unanizimia kiberiti. Wewe kama nani sasa unanizimia kiberiti changu? Ha? Yaani kwa mazuri unapokuwa unanitisha kwamba leo utanitisha sasa. Sasa naomba nikwambie mimi nishapagawa sasa hivi. Maana mazungu mazungu yako mimi niyachoka. Sitaki nikumilikishe geto hapa nikupatie ile ya kwako geto.
Mimi kama mpenzi wako na wewe mwenzio nishafuata nimempa ona.
Ah, kumbe wewe ndio umemfuata mwenzangu, umemfuata mshikaji kule unataka kuniharibia. Wewe ndio ulimfuata. Yaani wewe ndio umemfuata mshikaji? Oe, oe. Mimi kama ni uchizi mimi kichwa changu kishachizika hivi. Yaani kwa unachukua ni kama mali yako.
Nishakwambia usitumie hivi vitu.
Nahisi bado hujanijua vizuri. Unajua kuna wakati utakuja nitakufinya. Wewe. Mimi kama ni mchawi mimi nishawanga. Ha? Wewe. Niambie sasa kimekuleta kitu gani hapa? Yaani umenimisi mimi kama dada yako, kama shangazi yako, kama babu yako, kama bibi yako, umenimisi kama nani? Kama mpenzi wako? Oe, mimi sinaga namba chafu kama hizo. Mimi sinaga ile yani mfagilie nani, mimi nitakuja kufanya vibaya. Unajua mimi nishawahi kuua. Nishawahi kutana na wachawi kibao, nishawahi kuwanyonga na kuweka darajani nikawaua nikawaacha huko.
Kama ameanza kunielewa mpaka ananibusubusu fulani. Oe! Hiyo mchezo wako wote mimi nishaielewa. Oa, oa, oe.
Nilikuona sakafuni kati ya vumbi na ngazi, ulikuwa ukinichoma kama moto ndani ya maji.
Huyu mwanamke ananichukuliaje mimi? Da, nikia kidume ila kuna busu fulani amenipiga hivi imeniingia.
Kila mla
Dada, mambo?
Poa, mzima?
Mzima.
Niambie.
Safi. Samani dadangu, wewe hapa ni mwenyeji?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji hapa. Labda unaulizia duka au labda umepotea, nikuelekeze.
Amna, mi mgeni, ila nilikuwa nahitaji tu mwenyeji.
Ah, wewe hapa ni mgeni eh?
Mm.
Sasa unakaa mazingira gani hapa? Mbona sijawahi kukuona?
Ni hapo juu tu.
Ah.
Unaweza basi kuwa rafiki yangu?
Rafiki tu. Usijali.
Mi basi naona kama naboeka, ndio maana nikasema ngoja tu nitafute hata rafiki.
Mm. Unaitwa nani?
Naitwa Karen.
Oh, Karen.
Mm.
Mimi naitwa G.
Una jina zuri na umependeza. Shemu anakuhudumia nini?
Eh, jamani kwa kiasi chake.
Hata mi naona sio kupendeza huko.
Mm.
Basi naomba nisaidie namba yako.
Ah, sijali.
Lakini jiwe ni mchangamfu.
Jamani, kawaida tu.
Ah.
Eh.
Na ndo hii Ji, hamna shida.
Eh. Ndio. Haya, nimefurahi kukufahamu Karen.
Mi pia nimependa, yani da ndo yani napenda marafiki wa hivyo.
Haya, mimi nataka kwenda dukani.
Unaelekea vipi? Tuongozane au?
Twende.
Ah, twende.
Hapa utaka kujua kuhusu kazi inayokutuma umefikia wapi?
Mkuu, kazi ulionituma nipo kwenye harakati ya kuitimiza.
Una utani sana wewe na kazi, alafu inaonekana una masiala mengi sana kwenye kazi. Sasa basi, nakupa muda mchache kukamilisha hii kazi, maana ule muda wa awali tuliokupa haujautendea haki hata kidogo. Kuona kwambiaje, nakupa ndani ya wiki moja hiyo kazi wewe umeshatayari kuikamilisha. Tofauti na hapo utashuhudia.
Nitaitimiza mkuu wangu.
Upe muda gani?
Wiki 2.
Hapana, nakupa siku 5 pekee ndio kumalizia hiyo kazi.
Sawa mkuu wangu.
Fanya hivyo upesi kwa haraka.
Na mchongo wangu wenyewe kazini ni cheche. Wale washamba wenyewe wamekuja kwanza wameniletea mavo. Kwanza yule bisho alitolea wapi nguvu wakati alikuwa ameshadondoka na amechoka.
Kijana, nilikwambia nini na unafanya nini?
Ah, nimeshatupa basi, niache basi nikae na amani basi. Mpaka mnione na pressure huko ndo mje mniache ase. Em, niacheni bana, mimi nipumzike bana, sio kila siku kuja kunifatafata mimi tu.
Achana na yule kijana, na kama unataka maisha yako ya uendelee kuishi, achana naye.
Si bisho bisho. Mimi mbona nishaachana naye lakini.
Nilikupa onyo, naona ukapuuzia.
Ila mbona onyo lako nimelizingatia? Kwa hiyo muona tena niko naye tena. Sana kuja yeye mwenyewe, mimi nimemuita tena ase.
Kelele!
Na kama ukiendelea
Tena mtu anakuja na makofi juu, hamna kuelekezana, hamna nini. Ase ubisho akija. Yaani ubisho. Labda sisogea hapo shombe shombe leo nitamkili yani.
Ah, mwanangu Daxi. Vipi hapa? Ah, mwanangu nimekwenda kule maskani kwako, nimekuta pale geto limefungwa. Ikanibidi niingie pale kazini kwako. Lakini kazini kwako pale wakaniambia umetoka muda sio mrefu. Sasa nikasema ngoja nikaangalie huko kwenye chobi ngoma. Nikajua hakika nitakupata huko. Oa Dax. Sasa mwanangu mimi sinaongea na wewe.
Hivi kwanza nishakwambiaje wewe mshamba? Eh? Si nishakukataza kwanza yenyewe kunifuata fuata, si nishakwambia usije huku kwanza wewe jomba. Au unachokiongea ukielewi nini man? Eh? Unataka nikufanyaje labda yenyewe? Nilikupa maelekezo moja. Eh? Nikishindwa kukukata ili shavu. Mimi sio Dax. Alafu umekuja umejichanganya kwanza yenyewe kwenye 18 zangu, mchumba wako amekuja geto.
Mwanangu demu gani ambaye amekuletea? Wewe na nilisi mnaongea kabisa, mnaongea vizuri na demu wangu mwanangu.
Sikia, sikia. Ingekuwa ni G nisingeleta mdomo. Nisingeleta lomoni, nisingeleta mzozo. Ila nini? Huyo demu wako anaye yayuka yayuka huyo, mara kaingilia huku katokea huku mara kafanya hivi. Oa.
Yule demu ambaye ameiwa tena amekuja amerudi tena kwako.
Oa. Sikia nikuelekeze kitu jomba. Eh? Kuelekeze kitu. Umeona? Nitakuja nikufanye sabita. Nitakuja nikutenganishe yani sasa hivi sikudanganya, nakuja nikukate hiyo pua man. Eh? Au ni renje miguu nini? Weka mbali na watoto. Weka
mbali na watoto.
Weka wapi?
Mbali na watoto.
Mbali na watoto. Kaa mbali na mimi jomba. Nitakuja nikufyeke, nitakuja nikufanye mboga siku moja, nikuchemshe ninywe mtori. Sawa? Kaa mbali na mimi.
Jamani, mimi siku moja nitajikuta kabisa nimekufa. Maskini ya Mungu, mtoto wa watu. Nimejitokea huko mkoani, nimekuja kufanya kazi. Hivi mwanamke anataka nini kwangu? Ha?
Kwa hiyo Shemo ndo anasemaje?
Shemo wapi? Mimi nipo single sasa hivi, shaachana naye.
Ndo kagoma kabisa kuacha hizo bangi za.
Naona sasa umeshaanza kujenga mazoea na binadamu na umesahau kabisa kazi uliotumwa kutoka huko kuja hapa. Sasa nimekuja kukukumbusha. Mkuu amenituma, anahitaji ufanye kafara kwa haraka sana.
Kafara nitatoa, ila naona muda wangu bado.
Kwa muda wako? Na muda gani unaotaka wewe? Kama ni muda ulishapewa mwingi sana. Kinachotakiwa sasa hivi ni kafara tu, vinginevyo nitafanya mwenyewe.
Nimekwambia nitatoa, mwambie na mkuu kafara nitatoa, ila kwa muda wangu.
Oh, endelea kuwa na hizo dharau zako.
Karen, Karen, wewe he? Wewe una shida gani? Mbona najiongelesha peke yangu?
Uko unaniita?
Afu uko unaongea na nani wewe?
Mimi si nilikuwa naongea na wewe.
Mara mambo ya kafara, mara utatoa kwa muda wako.
Eh, jamani, mtoto sema unampenda sana chibaba wako.
Amna bwana, sasa hivi shatana naye, sha move on.
Sikia umelisi hadi bangi. Nini na kafara sha? Ai.
Karen, mbona mimi sivuti bangi? Alafu nishakwambia sasa hivi nimeachana naye.
Basi labda niseme stress tu za maisha labda.
Okay, poa. Basi mimi naenda zangu dukani.
Haya, ngoja mimi nirudi nyumbani mara moja.
Poa, basi nitakucheki.
Hivi kweli siku zote naishi na mchawi nyumbani kwangu mimi mwenyewe sijui? Kiukweli siamini kama mpenzi wangu wewe ndo unanifanyia hivi. Siamini kabisa wewe ndo umegeuka kuwa chui, umegeuka kuwa nyoka wa kuniangamiza. Macho yangu yalikuwa yaoni vizuri, lakini mimi niliona vizuri ndio yeye kabisa.
Nilikuona sakafuni kati ya vumbi na ngazi.
We, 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 we. Unaenda wapi?
Sinakuja kwako.
Unakuja kwa mpenzi wako. Mimi ni mpenzi wako lipi? Ha? Toka lini mimi nimekuwa mpenzi wako? Yaani mapenzi ya kwangu mimi na wewe yameanza lini?
Kwani nimekosea nini?
Sasa naomba nisikilize. Wewe kama ungekuwa mpenzi wangu, usingekuwa unanichezea matama. Usingekuwa unanitengenezea manzunge manzunge mpaka marafiki zangu huko mtaani wote wananichukia kwa sababu yako wewe. Yaani watu siwa nayo kwa sababu yako wewe. Haya, Brother Junior sasa hivi hanielewi kwa sababu yako wewe. Sasa nakuomba kitu kimoja. Kwa kile ambacho nimekiona kwa macho yangu mimi mwenyewe, nakuomba uondoke.
Naenda wapi sasa?
Usiniulize mimi unaenda wapi. Yaani sioni kama kuna haja ya kuniuliza mimi unaenda wapi wewe. Cheki, yani mdada, mimi nakupenda, ha? Najaribu kuonyesha upendo wa dhati, lakini nakuja kuniwangia. Unanitengenezea manzungi manzungi ya kuniharibia. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja ili nisiendelee kuongea sana, nakuomba ondoka.
Sikia hebu mpenzi wangu, hebu acha kuigiza basi, tuko ni maisha ya kawaida sawa? Mimi najua napenda kuigiza. Nimekuja hapa kuna issue nataka tuongee, sawa?
Unayemwita mpenzi wako ni nani? Yaani mimi ndo naniita mpenzi wako leo? Kama mimi ningekuwa na mpenzi wako ungenielewa, ha? Ungejua mimi nahitaji kitu gani, kitu gani ambacho sipendi, ha? Usingeniumiza kiasi hiki hapa mpaka kuniharibia na marafiki zangu huko mtaani. Ungeheshimu upendo wangu kama ungekuwa unanipenda. Sasa nachokuomba ni kitu kimoja, naomba utembee.
Mbona sikuelewi? Sawa, nitaondoka lakini niambie kwanza nimefanya nini?
Nahisi ninapokuwa naongea, nahisi unakuwa unielewi. Hivi nikuulize swali. Ulishai gusoguswa kidogo? Mimi nilishai papasa kidogo nipagusagusa mashavu yako haya. Sasa nahisi unatamani kuona upande wangu wa pili. Sasa nilikuwa nakuomba kabla hujaona upande wangu wa pili, nilikuwa nakuomba utoke kidogo. Maana hapa naamini utakaribisha majirani watakuja hapa kuona nikiwa nina damu sikia zinakutoka. Nakuomba uondoke. Mimi mwenyewe nishafurubu hata nini. Nakuomba uondoke.
Basi naomba uniambie nielewe shida ni nini?
Nakuomba uondoke nyumbani kwangu.
Narudia mara ya pili, naomba uondoke. Unataka nijaze watu hapa sasa hivi?
Hey, hapa hatoki.
Yaani mimi naongea na wewe unanijibiza sasa. Tumeanza kuwa kama watoto sasa. Naomba uondoke.
Ulikuwa ukinichoma kama moto ndani ya maji. Kila mlango ulifungwa, kila dirisha likauma, lakini macho yako yalikuwa Kumwa.
Shenzi kubwa wewe. Nataka kuniangamiza mimi? Nataka kucheza na akili yangu wewe?
Usiniache hapa, kuna sauti ndani yako inanivuta mpaka kesho, nuru ya giza.
Wewe Shabani. Ah, mwanangu umezidi mwanangu, mimi huku najinyea mwanangu. Shabani. Shabani, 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 Shabani. Mbona makelele mengi? Ha? Mbona makelele mengi? Yaani nipo kule nimejipumzikia tu, wewe unanipigia pigia makelele. Utaki nikojoe? Ha? Sasa sikia sasa. Unapoingia ndani huko hakikisha umesafisha, maana kila siku unapokuja nakuta nya. Kila siku ukiingia unaacha nya. Ha? Na kuomba leo sasa unapoingia huko acha umesafisha. Alafu unachekesha. Dalili ya mvua ni mawingu na dalili ya mavi ni mkojo. Naona sasa mkojo umeanza kupita. Kijana, naona ni mtaalamu mzuri sana wa kukimbia unavyoonekana, alafu ni mcheshi kwa kukimbia. Alafu nikikutazama naona kama ulikuwa mkimbiaji mzuri kwenye riadha. Naona kijasho chembamba sasa kimeanza kushuka. Ha? Lakini ningetamani nikushauri kidogo. Kama ulikuwa unaweza ungepumzika basi kidogo, maana unaonekana umechoka sana. Ama nikuachie uwanja uendelee kukimbia. Hadi na huku kweli. Ngoja nikapumzike kidogo hapo, nikiendelea kutazama ukiwa ulingoni. Ah?
Hivi James, uko sawa kweli wewe?
Yaani mwanangu wewe unaniambia kwamba unaniuliza nipo sawa. Kwa hiyo unaona kabisa hapa nipo sawa? Ha? Ningekuwa sawa ningetembea uchi hivi.
Lazima nikuulize kwa sababu unatoka unakimbia na hapa ni mtaani. Mtaani kwangu. Wewe unafikiri unanichukuliaje na unajua mimi jamaa wangu.
Sasa Sasa mwanangu, nataka nikuelekeze kitu. Mimi kule nilikotoka kule nyumbani sio kwema hata kidogo. Mwanangu, mimi nimejiona mimi kama mimi hapa nimejiona kule nyumbani kwangu.
Unajua unanifurahisha ndugu yangu. Na sicheki kwa mabaya, ila wewe unajionaje mara mbili? Unajua unaweza kuniletea mambo ya Mungu. Unajua mwanangu wewe sasa kama unachanganyikiwa wewe. Na hizo bange hizo. Hizi unajua mwanangu wewe zisha kukataa.
Mimi nakwambia kitu cha serious, alafu mwanangu unaanza kunicheka. Unajua mimi mwanangu yani sijui watu sijui huwa mnanichukuliaje. Mimi nakwambia mwanangu nimejiona cha ajabu, yani cha ajabu kabisa, cha kushangaza na cha kusikitisha. Mimi wakati nipo njiani nakuja sasa huku ili nikuelezee mazongo haya twende nyumbani. Mwanangu najikuta tena nipo njiani. Kingine cha ajabu zaidi. Mimi hapa mwenyewe ambao nimejiona nimevaa kofia ile ile. Alafu nguo ambazo nilikuwa nimevaa ni zile za Sadiki. Sasa mimi ndo nikawa nashangaa najiona huku huku nimevaa nguo za Sadiki na kofia yako.
Sasa mara mimi nakuja tangu utoto. Leo unaniambia eti umejiona mara mbili. Alafu kingine mimi ile kofia na Mungu tuliacha kwa yule mganga Ndele. Yule Mungu Mungu yule. Na wewe unaniambia kingine eti nguo umejiona umezivaa wewe. Na nguo za Sadiki yule blaza kauzu yule kwenye matofali. Hivi wewe mwanangu wewe unajua sasa hivi unachanganyikiwa. Mimi mwanangu sikwambii nikwambie kitu. Unapoelekea mimi nakukataa. Na nakukataa kwa sababu ya hizo mambo zako. Kwa sababu huwezi pita eti hivi hivi kweli hivi. Ah, ndugu yangu.
Ila mwanangu mimi ninachoongea unaweza ukawa uniamini. Ila wewe mwanangu atakuja kabisa, yani mimi naongea ukweli. Sasa kama mimi mwanangu mimi nije nikudanganye wewe mwanangu, lini sasa nimeanza kukudanganya? Alafu ajabu kingine ambacho unanishangaza kabisa, mimi mwanangu nakwambia unaniambia bangi.
Sasa nini sasa nafikiri?
Hii mwanangu mimi ni siku ya tatu sijavuta kabisa. Sasa mwanangu mimi nakwambia kitu cha serious, nakwambia kitu ambacho mimi nimekiona kwa macho yangu, alafu mwanangu mimi unanikatalia.
Nisikize nikwambie mwanangu. Hii nakupa tu ya mwisho. Kuna mganga mmoja anagaga hivi juu huku na nili huku chini kule nili kama kaleli kule. Yule mganga kiboko. Yule atatua. Yaani anamaliza shida zote. Na hii hapa asipotimiza ili hapa. Ah, mimi nakwambia. Na tukitoka hapa tunapitia kwa jamaa. Ile banga kwa Dax tunachama naye. Na mchizi sasa hivi ana kazi nzuri. Hapo kwenye nilikuwa naenda dukani nchi zangu feki. Sio unajua sasa hivi simu sina ndugu yangu. Wewe mwenyewe unakuja hivi unakimbia. Zingatia. Hiyo nakupeleka kwa huyo mtu, huyo uhakika. Ila bangi tupunguze. Sababu huko tunapoelekea ndugu yangu nitakukataa. Oh.
Mimi mwanangu mimi nakwambia hii ni siku ya tatu sijagusa kabisa toka Dax kipindi kile amenifukuza pale kwake. Mimi sijagusa kabisa. Na kila swala ambalo umeongea la mganga nahisi utakuwa sahihi. Mimi kwa mganga hapo umeongea swala la maana, mimi kwa mganga nitaenda.
Yule anavuta matogoli, anakuja kila kitu. Yaani yule kashaua hadi wachawi wale wanaojua wachawi kama wachawi. Yule atembea katafuta nanili mshipa wa samaki, watu wakaenda kuupata. Mshipa wa samaki. Ushaona mshipa wa samaki? Huyu ni hatari. Huyu ni konki.
Kwa sababu kama hivi hapa, lakini sasa mimi nyumbani tena siendi. Mimi nimeshakwambia nyumbani mimi siwezi kwenda nyumbani. Sasa mwanangu umeendaje nyumbani? Sasa mwanangu mimi nyumbani kama yule mwanangu yule mimi atakuja kuniua kwa sababu mimi sielewi. Sasa mtu nimekutana naye nimejikuta tena njiani.
Kwa hapo unaenda wapi?
Hapa. Hapa mimi nilikuwa nakuja kwako. Sasa mwanangu hapo nikataa mimi nafanyaje?
Yaani inaweza kuja kunitokea na mimi. Wewe mimi mazinzongo sitaki mjomba. Yaani mjomba hapa mazinzongo sitaki. Wewe kalale kwako. Mimi nalipa kodi kivyangu, nalipa kodi kivyako. Pale unalipa kodi. Kitendo chenye 4 kwa 5 mwanangu nataka tukalale yote tena mjomba. Ah bana, hizo bangi tena unaanza kurudi bana. Kama wewe. Wewe mimi mjomba sasa hivi sitaki kwa sababu nikiwa na wewe tu. Hata hapa unaweza kusaidia katokea hapa. Kwa sababu unaona picha picha tu. Sasa hivi imefikia hali hiyo. Sijui ndo bangi, sijui ndo sielewi. Eti uje tena kwangu kulala. Na mimi nianze kukimbia kimbia kama hivyo. Ndugu yangu, mguu wenyewe ina mabaka hivi. Naweza kukimbia kimbia.
Sasa ndugu yangu
wewe unaniogopa na mimi barabarani huko mtaani.
Sasa mwanangu mimi nakuelezea, mwanangu unaniambia bangi.
Hizo bangi hapana.
Sasa mwanangu mimi wewe mwanangu kama tunakutana kesho tukutane kesho twende kwa mganga, lakini mimi nyumbani kule siendi. Wewe mwanangu wewe utaonana baadaye.
Bange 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 bange. 20% yuko wapi? Bange bange bange. Bange.
Karibuni sana.
Asante sana mganga.
Unaitwa nani?
Naitwa James.
Okay. Ngoja tufanye, maana mimi siwezi na watu wangu wanaoniongoza. Ingoma inogile, itikeni iko hapa. Ingoma inogile
iko hapa.
Ingoma inogile
iko hapa.
Ingoma inogile
iko hapa.
Ingoma inogile
iko hapa.
Kijana, ili swala ni baya na mnacheza mchezo mbaya kabisa, ni hatari. Huyu mtu au hiki kiumbe si cha kawaida ambacho mnajaribu kupambana nacho. Hata mfanyeje, hamuwezi kukiweza hiki kiumbe. Ni hatari, sio cha sayari hii. Kimetoka mbali, kimetoka mbali sana. Mimi kwa utashi wangu siwezi kushindana nacho, lakini sio mara kwamba nakiogopa, ila sikiwezi. Kwa hiyo mnaweza kwenda vijana.
Sasa mganga, wewe ndio ulikuwa ni tegemeo letu la mwisho. Tulikuwa tuna tegemeo jingine. Na kingine cha ajabu, yule mtu anajigeuza kuwa mimi, yani mimi najikuta nipo mara mbili. Kwa mganga, mimi nilikuwa nahitaji unisaidie, yani hata ya kuona kujionaona mara mbili niache kuyaona, maana ananitesa sana.
Kijana, unasema mimi ni tegemeo lako? Hapana, unajidanganya. Sio kukuwepo hiyo kipindi ambapo upo. Mimi sio tegemeo lako. Mimi nilikuwa msaada wako. Kama umekuja nimekwambia msaada, siwezi kukusaidia kwa sababu hiki kiumbe siwezi kushindana nacho. Kijana, naomba uondoe mteja wako. Nahitaji hela kweli, sihitaji kumdai. Unajua mimi huaga nafanya kazi kwa uweledi. Naombeni muondoke. Nimekwambia mnaweza kwenda. Ondokeni. Kijana, Ondoka.
Sawa sawa.
Washenzi hawa wanataka kunitia majaribuni mimi. Shenzi wameondoka, wanataka kunivurugia. Vijana nendeni, msiniletee upumbavu. Mnataka mniletee hatari au gharika, mnataka mnishushie. Nendeni na msirudi tena kwa awamu hii, kwa hili jambo lenu kama hili la kishenzi.
Bora hata ulivyoshtuka.
Nililijua hilo mkuu, ndio maana sikutaka kuwasaidia, maana ningekuuzi.
Na kama ungewasaidia?
Siwezi kupingana na wewe, maana najua nikipingana na wewe nitakuwa hatarini.
Napenda vijana kama nyinyi.
Hiyo ni nzuri, inapendeza. Yaani amepotea kama upepo. Hii ni hatari, lakini ni salama, ni nzuri, nimeipenda hiyo. Sasa na mimi ngoja niondoke, niwahi kwanza, na mteja wangu hapa namuwahi.
Ah, kaka.
Aha. Dogo wangu bwana James.
Ah, afadhali nimekuta blaza. Yaani ningechelewa kidogo nahisi ungeondoka.
Na ungechelewa kidogo tu ungesiponikuta.
Ah, blaza, mimi kuna changamoto ilikuwa imenileta hapa. Na unajua mimi sijaji hapa kwako bure. Kuna mambo kidogo ambayo yananisumbua blaza.
James, sikuelewi sasa. Yaani hii siku kadhaa sikuelewi. Nasikia tu tetesi tetesi mitaani, unakaa na vijana wauni wauni hawana kazi. Mnakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, mnavutavuta mabangi, mnakunywa na mapombe haya kwenye vipaketi haya.
Ndugu wangu, tabia gani umeanza kuwa nayo sasa hivi?
Lakini blaza, mimi nilichokuja kuzungumzia hapa sio masuala ya bangi, sio masuala ya pombe.
Si ndio hiyo mapombe na mabangi na vijana wasioeleweka mtaani. Jumatatu mpaka Jumapili mnakaa asubuhi mpaka usiku. Nini mnafanya James? Kwa nini umeanza kubadilika mdogo wangu? Moja kati ya wadogo zangu wa maana ni wewe. Na kufikiria kile inapoitwa leo. Tengenezee future nzuri. Natamani baadaye uwe na kazi nzuri, familia nzuri, lakini sasa unanisikitisha James. Unakaa vijana watakusaidia nini hawa vijana wa mtaani, hawana kazi, hawana nini? Unanisikitisha sana mdogo wangu.
Unajua mtu akiwa na tatizo kumuelewa ni ngumu sana. Blaza, mimi changamoto ambayo inanisumbua sio pombe. Mimi kitu ambacho kinanifanya mtaani watu wananiona mimi mtu wa ovyo, wanakuja mpaka wanakuletea maneno, sio hiyo pombe ambayo naisemea. Mimi kwanza pombe sinywi, labda bangi ndio nimeanza kujifunza, lakini sio sana, ni kidogo tu. Na yenyewe niligusagusa, lakini sasa hivi nimeshaacha kabisa. Lakini sasa kuna mtu blaza ananitokea.
Anakutokea? Anakutokeaje? Si pombe hizi, pombe na bangi.
Hamna.
Nini mdogo? Hapana, huyu pombe na bangi ukishavuta akili yako inakuwa nipoteza kabisa, yaani mwelekeo hauna, ndio unaona unahisi mtu anakutokea, mtu anakutokeaje bana?
Kuna mtu yani, kuna muda anageuka kuwa mimi mara mbili, yani mimi kuna muda najiona mara mbili.
Hizi ni bangi.
Hii ni kuaminisha kama ni kweli, usiamini kama ni bangi blaza. Ni kuaminisha kwamba ni kweli sio bangi. Blaza yangu, rafiki yangu Junior amenipeleka kwa mganga. Tumeenda kwa mganga wa kwanza, mganga wa kwanza imeshindikana. Na yule mganga yani kuna mambo ambayo yametokea. Tumetoka. Tumeenda kwa mganga wa pili, na hisi mganga Ndele, na hisi unamfahamu vizuri sana kama ni mganga hatari. Tumeenda pale kwa mganga Ndele, imeshindikana kabisa. Sasa yule ametufukuza na alichoniambia, ameniambia kwamba sehemu yoyote kama nikienda nikijichanganya tu, ile jambo linaweza likanifanya mimi nikafa, au yule mtu ambaye nitaenda kumpelekea ile jambo naye akauawa akafa kwa sababu ya hilo jambo.
Kwa hiyo baada ya yule mtu kuwa na anakutokeaje muda gani?
Yaani hapa hapa tulipo anaweza kutokea.
Sasa hivi anaweza akakutokea. Na akiwa anakutokea unamuona wewe au tunamuona wote?
Kuna muda namuona peke yangu, wengine hawamuoni, lakini kuna muda tunamuona wote.
Kwa hiyo rafiki yako Junior ndo kamshauri, ndo kakushauri mwende kwa waganga. James, umeshindwa kunifuata mimi kakaako nikushauri. Unaenda kwa Junior, lakini tena kwa waganga.
Lakini kaka, nitambua kabisa hapo wewe nyumbani haukuwepo, ni muda mrefu ulikuwa umetoka.
Hapana James mdogo wangu, simu zipo. Ulikuwa una uwezo wa kunipigia simu na kunielekeza hayo yote yanayokukumba hayo, ili tujue namna gani. Sasa umeona mpaka umefikia kwa waganga. James, mbona unatutia aibu katika familia yetu? Hatujawahi sisi kwenye familia, katika makuzi na malezi yetu, kuamini mganga ni suluhu. Hakuna James. Okay, anyway, imeshatokea. Nafikiri namna nzuri, mimi na rafiki yangu anaitwa Bwana Shama Nkembo, ni mchungaji, amesoma mambo ya saikolojia. Naomba mimi na wewe nimpigie simu, nifahamu ratiba yake, tukutane naye tena. Wewe mwenyewe ukimwambia changamoto ya kwako, sio mimi nianze kukuelezea wewe, wewe mwenyewe ujieleze kwake. Nafikiri hapo ndipo ambapo tutakapoanzia.
Kuna swala ambalo najiuliza mwenyewe. Kule nilienda niliambiwa mtu yote ambaye atajihusisha na hili jambo atakufa. Je, una uhakika yule mchungaji anaweza?
Hapana James, hapana. Mganga ni mganga, mganga ni mdanganyaji, danganyaji tu, ana vitu vya kimiujiza ujiza vya uongo uongo tu. Kwanza kwa mganga unapoteza fedha, unapoteza muda, jamii inayokuzunguka kishajua unajihusisha na mganga tayari watakukataa. Hamwezi kuwa na yaani utaanza kupoteza ushirikiano na jamii inayokuzunguka wakijua endapo unashiriki kwenye mambo ya ushirikina na waganga. Mrudie Mungu James, kila kitu kitakaa sawa. Utapata ushauri wa kisaikolojia, utapata ushauri wa kimungu, uokoke, umchague Yesu awe mwokozi na mkombozi wa maisha yako. Mimi naamini ukinisikiliza katika ushauri unaokuambia na tukaufanyia kazi kwa vitendo, maisha yako yatakuwa sawa. Sasa kuanzia sasa hivi achana na akina Junior.
Achana nao kabisa. Achana na kukaa vijiweni. Ndugu wangu James, una kazi ya kufanya, ni bora ubaki nyumbani ulale. Na nyumbani kwa ushu.
Hapo brother nimekuelewa. Vipi sasa brother? Yaani lini twende sasa?
Mimi hapo umenikuta nilikuwa natoka na kwenda kukutana na bwana Lino Singoi. Kuna kiasi changu cha fedha fulani na mdai, akinipatia baada ya hapo nitakupigia simu tena kwa rafiki yangu bwana Shama Nkembo.
Hapo brother mimi nitakusubiria wewe unipigie. Mimi hapa nipo tayari kabisa. Sasa hapa cha kufanya ngoja mimi kwanza niende nyumbani.
Nenda nyumbani mdogo wangu James. Uso mwili wako.
Sio kama nimekuona na
bangi na mapombe hayo.
Brother sio bangi hizo ambazo unasema, yani yale mazungumzo ambayo unanikuta. Mimi mpaka nakosa muda wa kula.
Unakosa muda wa kula kwa sababu unakunywa mapombe ovyo ovyo.
Shema.
Mwambie Shema.
Kuna jambo mimi nataka unisaidie.
Kitu gani tena yenyewe?
Ni kubwa lakini najua unaliweza shemeji yangu.
Usiwaze. Mimi nipo kwa ajili yako yenyewe. Matatizo yote mimi nakusaidia kama shemu langu. Hebu niambie.
Nilikuwa nakuomba basi ukaongee na James.
Ha? Kufanyaje?
Ukaongea na James.
Afu ushaanza kuleta utoto wewe, ushaanza kuleta utoto wewe. Nikaongea na James nikaongea naye kuhusu nini mimi?
Sasa mbona umebadilika ghafla jamani?
Nibadilika ni utaka niweje sasa niendelee kukuchekea kama tumeongelea mtu ambaye anataka nikile aise. Huyo wenyewe kwanza ametoka maskani huko amekuja na vitu vyake ajabu ajabu anataka niue afu tena mmoja dakika amekutuma nini?
Hapana. Mimi hajanituma, lakini naomba tu unisikilize na unisaidie, maana ndio msaada wangu uliobakia.
Ase. Kama umekosa vitu vya kuongea ni bora ukaenda. Changanya mbariga yenyewe kama ni vipi, kanyaga kanyaga mbele mbele yao huko fulu fululu mpaka mbulu tokea mbele huko. Mimi sitaki kukuona hapa. Pita hivi sasa.
Hivi unataka nini hapa? Eh? Unaweza ukaniambia unataka nini kwangu? Mbona mmekuwa mateso tu kwangu? Yaani toka nimekuona, toka siku ile nimekutongoza, umekuwa kizaazaa kwangu. Silali, sipati usingizi. Nikitembea njiani sipati amani, kwa marafiki zangu wote umenigombanisha. Ha? Cheki sasa umeanza kumleta tena mwenzako. Mnataka kunifanya kitu gani? Mnachohitaji semeni, mimi nitawapatia chochote ambacho mnahitaji kuliko kunisumbua kiasi hiki. Au kama mnahitaji maisha yangu, chukueni basi.
Niko hapa kulinda uhai wako na sio kuangamiza uhai wako. Na kama ningetaka kuua, ningekuua toka mwanzo.
Baba, kwa ajili ya kulinda uhai wako, sio kwa yaani wewe hapa ni zaidi ya kuniangamiza jinsi unavyonitesa. Maana nimekwambia kama unaweza kuniua niue basi, niishi kwa amani. Hasi hata nikienda kule haya na naweza nikaishi vizuri. Sio kwa hali ambayo mimi nateseka.
Kwa nini umenizuia kumuoa yule jamaa? Ikiwa unajua ulikuwa umetumwa na mtu kwa ajili ya kuja kumuoa yule mtu na damu yake inahitajika, kulikuwa kuna haja gani ya kunizuia?
Nilisema nitafanya. Alafu kwa nini tunaingiliana katika majukumu?
Utafanya lini? Mbona siku hizi umekuwa na kiburi sana? Sasa naondoka, naenda kwa mkuu. Kitakachokukuta utajua mwenyewe.
Halo tajiri. Nanili hapa tofali zote nimezihamisha ambazo zilikuwa kule upande wa pili nimeziweka karibu hapa. Na kokoto zote nimehamisha hapa. Na zenyewe nimeweka pale ulipokuwa umenielekeza. Naam.
Mafundi bado hawajafika. Wale jamaa wa kuchimba msingi bado hawajafika. Sasa nilikuwa nataka unitumie basi hapo hela ili nikafanye matumizi yangu hapo. Ana penye hapa sina hata 100 bosi wangu. Tajiri wangu, nilikuwa naomba basi nitumie hata ya kura. Hiyo nyingine nitapata hata baadaye.
Nuru ya giza,
Nisaidie hata 2000 bosi wangu ya kula. Sasa unataka niishi na hela ndio nilikuwa naitegemea hapo. Sina hela nyingine. Na hata mimi nilikuwa kuna michongo mingine ambayo nimeiacha nimekuja kufanya kazi yako. Nisaidie hata hela ya kula bosi wangu.
Kwenye baridi ikiwa na vumbi kwenye viatu, lakini jina lako moyoni lilinifanya nisipotee.
Halo?
Ukinigusa kwa ukimya, inavunjika na kupona.
Hivi watu wanakuwa na rogaji nyinyi ngumu, eh? Watu mbona hamna utu? Sasa mtu mimi nimeacha michongo ya ambayo ilikuwa na maana, pesa za maana, kuja kufanya kazi za mtoto anakusumbua, ananisumbua, nataka ni ipi sasa?
James.
Kwanza mambo ya kushtuana yameanza lini haya? Mimi nimeshakwambia usinifuate sehemu yote ambapo utakaponiona nijifanye kama unijui. Sasa unanifuata hadi kazini kwangu. Eh? Sasa nyumbani unifuate, mtaani unifuate. Unajua nimekuchoka. Eh? Nimekuchoka, yani kiasi kwamba nimekuchoka. Nimekuchoka. Sasa tumeweza sasa kwa nini umenishtua?
Nimeshtua.
Na shida yangu inakuhusu nini? Yaani nikiwa na shida, yaani shida mimi na wewe na shida zangu zinahusiana na nini?
Nimekuuliza una shida gani?
Nimekuambia kama na shida wewe utanisaidia, na shida na hela nisaidie sasa. Wewe unaona na shida gani?
Nenda katende kwenye
Nini sasa?
Si una shida na hela.
Eh? Kumbe ni hela. Hela umezitoa wapi? Hmm?
Ngoja niamke.
Niamke sasa, yani mimi nilikuwa sijui kama nyie majini mnafua na hela hivi. Wewe umezitoa wapi hela? Mbona nyingi?
Nimekaa shida haya.
Yaani nilikuwa na shida na hela kweli. Aiyo, pale nilikuwa nakugombeza tu, nilikuwa sijui kama una hela. Yaani ningejua una hela nisingekugombeza hata kidogo. Kwanza nashukuru.
Haya, hadi niweke.
Sasa kumbe mchumba mwenyewe alikuwa na hela hivi, hela nyingi hivi. Ah. Si mimi naweza kuleta mdomo. Naongea. Siku moja nitapiga kuuponza mshenzi.
Kwa ndugu yangu mimi naona hali ya sasa imezidi kuwa ngumu sana. Unajua na kama siku 3 hivi mwanangu, yani mambo hayaeleweki yani. Bora hata nimesikia mwanangu umepiga piga mchongo.
Napiga piga mchongo wapi mwanangu?
Spodax kule umeenda umepiga piga mchongo.
Yaani pale mimi mwanangu mimi nimepiga kazi na hela sijapata. Ila hela ambayo nimeambulia tu ni mchumba tu alioniletea. Ameniletea kama 100,000 ndo nikafanya fanya masagazaji.
Nani tena huyo? Nani tena?
Eh?
Nani tena?
Ah, kuna kidemu fulani hivi mwanangu.
Ah, wewe mwanangu kwa toto si.
Wazi mara.
Ndio yule mganga mwana. Wewe si ndio mganga Ndele blaza?
Yeye ndiye mganga Ndele.
Kwa hiyo ulifikiria kwamba utaenda utakimbia, ulifikiria kwamba hatutokupata? Eh? Oh, kwa hiyo mganga ukafikiria kwamba sasa hatutokuona. Eh? Ukafikiria kwamba utaishia huko huko, yaani utazunguka utaishia huko huko.
Oya. Kwa mwanangu, wakati umekuja wewe pamoja tufanye mazoezi.
Oya. Ulifikiria kwamba yani utatapeli kwamba hatutakupata, yani hatutokuona kabisa.
Wasikini, wewe uganga bo uganga nishachana nao kitambo, umeelewa? Wewe uganga ganga nishachana nini kitambo sana.
Yaani mwanangu nishakwambia hao ndo waganga matapeli, anakwambia eti ashaachana nao. Wewe tumekuja kwako pale tumekuta wewe. Yaani mimi kwa machongo haya mawili kabisa kukuona wewe. Wewe kumbuka, kumbuka vizuri kabisa. Wewe simu yako uliacha wapi?
Kwanza nimekumbuka.
Wa mwanangu leta kwanza hiyo simu.
Nimeacha. Sikia mjomba, nikwambie. Kwa unataka kutuambiaje juu ya hili? Ni kwamba ulikuwa sio wewe ama ilikuwa ni nani pa?
Acha kwanza hapo, cha kwanza na wapeni po. Yaani cha hapo kwanza mshachapa, umeelewa? Siku sio jini lilo jini linasumbua, umeelewa? Ila mimi nipo achana nao uganga. Da sikutupaga hizi dani ninazo. Umeelewa? Kwa mimi kesho nitasaidia nyinyi, kesho njoo mshahara ni saa 6. Nitasaidia hiyo hilo tatizo lenu. Itakuwa unyama ile. Haiwezi tena kurudia tena jini kwa sumbua sumbua hilo jini. Haliwezi tena kuwatokea kama.
Basi baridi mwanangu, pita hivi.
Njoo.
Asante.
Shikamoo.
Shikamoo mama.
Mara baba zenu.
Samahani mama, tulikuwa tunamuulizia huyu jamaa hapa na ni mtaalamu anaitwa Mganga Ndele.
Mganga Ndele?
Huyo huyo Mganga Ndele mama.
Naona amefariki.
Amefariki?
Amefariki.
Amefariki lini?
Amefariki jana na msiba umeondoka leo kwenda kuzika kwao. Mbona mmeshtuka? Mnamjua?
Ama yule rafiki yetu tulikuwa tumekuja tu kumsalimia.
Haya, karibuni tena, poleni sana.
Na, asante mama, asante.
Mimi nilikwambia kabisa huyu ni tapeli. Umeamini hilo?
Ah, kazi unayo ndugu yangu, twende.
Nilikuona sakafuni kati ya vumbi na ngazi, ulikuwa ukinichoma kama moto ndani.
Blaza anapiga hapa.
Okay, inawezekana pia likaa ni jambo la muhimu.
Halo? Nakuja dakika hii hapa blaza, yaani muda huu nakuja. Aya sawa.
Sasa mna furaha sana hiyo. Umeuza nyumba ya ulisi nini?
Sio nyumba ya ulisi. Mwanangu mchongo umetiki wa kwenda kwa mchungaji. Kwa hiyo yule mdada atasumbui tena kabisa mwanangu.
Acha bana. Kwa sababu mguu kwa blaza.
Kwa blaza hapa mwanangu.
Ah, mimi naye nafikiri bana mwanangu tuachane hapa hapa kwa sababu mimi nilikuwa nataka tuachane hapa, mimi niondoke na mimi nikae zangu ghetto nitulie. Kwa zingatia mwanangu.
Blaza limeisha hilo. Yaani tukishamaliza hili hapa mtaani kila kitu kitakuwa kimeisha mwanangu.
Basi haina noma mwanangu.
Haya Mwanangu imeisha hii.
Zingatia hivyo mwanangu.
Poa.
Niweza tu nirudi bwana ghetto bana.
Haya poa mwanangu.
Nilikuona sakafuni kati ya vumbi na ngazi, ulikuwa ukinichoma kama moto ndani ya maji.
Ah, kaka.
Naam.
Mimi nikajua masuala ya vitabu ushaachaga kitambo hizi.
Hapana. Mimi naendelea kupata maarifa kila inapoitwa leo.
Ah, sasa mimi ulivyoniita nikasema ngoja niwahi chap chap.
Safi. Hakika nimefurahi kukuona. Niwahi?
Ah, nilitakiwa niwahi kwa sababu wewe ulivyoniambia swala la mchungaji sasa nachelewaje? Masuala mengine mimi nitachelewa, lakini swala la mchungaji kwa sababu najua kwamba anaenda kufungua vile ambavyo vilikuwa vimefungwa kwangu.
Hakika mimi mdogo wangu James nafurahi sana kukuona na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Hakika naona maisha yako yakibadilika. Jambo jema, utakuwa kijana mwema, kijana ambaye utakuwa ni mfano wa kuigwa kwa vijana wenzako.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria umeshajiandaa hapa twende.
Usijali mdogo wangu, kwa sasa upo mahala sahihi kabisa. Mtumishi wa Mungu huyu Bwana Nkembo ni mtaalamu kabisa, sio mtumishi, sio mchungaji mbabaishaji. Amesoma falsafa, amesoma teolojia. Bwana Nkembo ana maadili, ana mambo mengi, atakufungua kwenye upande wa kiroho na hata utabadilika kwenye upande wa kiuchumi.
Oa.
Ah, nani bwana mtumishi?
Oa, vipi hapo ndugu yangu?
Vipi kaka?
Kuli kabisa.
Uhakika.
Naona uhakika mzee wangu.
Oh, tulivu.
Ya, nipatie kitu kwanza hicho.
Ulikuwa sauzi nini kwa Madiba ndugu yangu?
Da, ndugu yangu. Ngoja kwanza nipige kidude kwanza.
Ah, kwa kweli. Shtua kwanza akili kwanza mbaba.
Unajua ni Daxi?
Pangilie chafu yangu.
Unajua mwanangu nimezunguka kote yani. Nimezunguka mtaani kakusakula ila sasa. Umeona? Nikajua nitakukuta hapa hapa. Yaani kote nimezunguka kajua hapa mimi nitamkuta Daxi hapa.
Eh, kama chimbo wangu kizuri unajua yote mkaksi.
Amini mwanangu.
Maisha hiyo.
Sema nini? Kuna jambo moja mwanangu nataka tuongee vizuri. Ni kuhusu James. James na yule rafiki yetu yule, jina kidogo Junior, na rafiki na Junior.
Junior.
Oya, unajua mimi kuna siku nimekutana nao nimeona kitu cha ajabu sana. Ila sasa nijaribu kupambana nacho. Ila bado sio kwamba nguvu zangu hazijatosha, ila nilikuwa sijajipanga. Sema sasa kwa vile nilivyoona kidogo imestua na washikaji jinsi wanavyoishi, alafu huko huko unamoka unakula nini, alafu kwa amani nini, alafu inakuwa sio vizuri.
Hivi mwanangu umekosa hata kuongelea kwanza. Yaani umekuja na ujio mzuri kishenzi yani alafu
Alafu nichelewa wakati yule mdada unajua jinsi anavyonisumbua. Ah, nachelewaje sasa
dakika.
Unajua blaza, mimi siwezi nikachelewa hata kidogo. Kwa hapa mimi nilikuwa natamani ungewaiwai ukavaa chap chap.
Usijali mdogo wangu. Kwa sasa upo mahala sahihi kabisa. Uchumi maisha yako yatakuwa mwemwe mwemwe. Ngoja nikajiandae twende kwa mchungaji Bwana Nkembo.
Umesema ukajiandae twende.
Hakika.
Yaani tuende uende wewe na mimi au yani manake sijakuelewa vizuri hapo, nifafanulie vizuri.
Bado unavuta bangi? Ni wewe unaongea ama ni bangi zinazozungumza? James mdogo wangu, umewahi masaa mawili kabla, umetimiza ahadi ya mimi na wewe twende kwa mchungaji. Unazungumza nini tena sasa hivi?
Yaani mimi na wewe kwa mchungaji.
Ni nini?
Mimi kaka, mimi sijakwambia kama nataka kwenda kwa mchungaji. Mimi sijawahi kuja hapa kukwambia masuala ya mchungaji.
No, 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 James. Mbona umebadilika sikuelewi? Umelogwa wewe? Ni nini? Una manini James? Tumekubaliana tunakwenda kwa mchungaji. Na kwenda kujiandaa, tunakwenda wote mimi na wewe.
Kaka hapo unanikosea. Yaani kati ya simu ambazo unanikosea, unanikosea, unanikosea na unanikosea tena. Mimi kaka nishakwambia, mimi nahisi unakuwa ujiulizi kwa nini nakuwa sija hapa nyumbani kwako. Kinachonifanya nisije hapa nyumbani kwako, ujiulizi kabisa. Mimi nikija hapa unaniambia navuta bangi. Kila nikija hapa unaniambia navuta bangi, mimi nivuta bangi. Lini mimi navuta bangi?
Mimi James hapana. Nimenyosha mikono juu. Nimeshindwa James. Nimeshindwa. Natumia kila aina ya njia mdogo wangu nikuweke kwenye mstari ulionyooka. Hapana. Ondoka. Go. Tafanya nini mdogo wangu huyu? Natumia kila aina ya njia. Mtumishi Nkembo atanionaje? Si tunaona na mimi na James navuta bangi. Anyway.
Oh, afu sikia. Yaani habari za James sitaki hata kuzisikia yani hapa hivi kwenye kijiwe changu. Kama mkuja na habari za James bora upite hivi yani.
Sasa mzee, wewe unaonaje mimi na wewe tupambane kuwasaidia wale jamaa? Kwa sababu mwanangu maisha anayopitia yale sio kweli. Kama machizi rafiki yangu.
Oa jamaa. Mimi sasa hivi yenyewe maisha yamenifunza kudastika yenyewe, simkubali mtu asiyenikubali, kwanza simpendi mtu asiyenipenda. Kwanza mtu gani mimi nije msamini afu yenyewe ananiletea mavaku kila siku jomba. Mimi sasa hivi sikai kwa amani mtaani yani kwa ajili yake mwenyewe. Haya nini unakuja kuniambia sasa hivi James James. Oa, usiniletee habari za James mimi mjomba, kwanza James mwenyewe kwanza. Wewe mpaka umefika hapa hivi unaelewa kitu ambacho kinaendelea. Wewe si mtaalamu mjomba. Japo mtaalamu kuona kama mshamba fulani vile, ni mtaalamu ndo umenisaidia mimi kipindi ile naumwa mpaka leo nimekuwa hivi. Oa. Mpaka naruka ruka mwanangu sasa hivi. Kwa sababu yako, afoja kumuongelea James. Oa, sitaki kuzisikia habari za huyo mtoto mkuu. Na kuheshimu. Ila heshima yako yenyewe nitaivunja kwa kumuongelea tu huyo mtoto yani.
Anyway, lakini unakumbuka vizuri, kama unakumbuka vizuri, hata kumbukumbu zangu zinanikumbusha. Wewe wakati unakuja hapa mjini umetoka Sikinde. Junior si ndio alikusaidia ukakaa kwenye geto lake? Basi tuseme wewe James labda ana kisanga na nini huwezi kwenda. Basi hata Junior linamkumba hilo. Wao muungana mashikaji. Kumbuka sisi tulikuwa marafiki wanne mwanangu.
Brother. Haitaka ije itokee maishani mwangu hiyo kitu. Yaani kwenye maisha yangu wote mimi naishi kwenye hii, yani kwenye hii dunia. Hii sayari aliyoumba Baba Muumba. Oa. Siwezi kumfagilia huyo mtoto wala kumsaidia man.
Anyway, kwa. Basi sawa. Sawa, haina shida. Lakini mimi kama mimi nimekuja hapa. Haiwezekani eti kajini katoto ka kike kike hapa mjini. Oya, nimetoka Sumbawanga, nimetoka Tanga, nimeenda mpaka Nigeria. Mimi ili jambo nitalishughulikia mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe, wewe si hutaki. Baridi mimi nitaenda kupambana nao. Ila fresh fresh. Yeah, mambo yake si poa lakini.
Hakika tu hapo.
Kabisa man.
Oa, kuisha.
Tuko poa au sio?
Oa, imeisha
basi fresh nini hapo nini? Unajua kuko Baridi mzee.
poa mazee, poa.
Tutasomana basi.
Imekaa hiyo jomba wangu.
Baridi. Wa hizo basi.
Oa, kuisha.
Wewe ni asubuhi ya moyo wangu, nuru ya giza.
Nimemtuma kazi ndugu yako ambayo kazi wewe umeishindwa. Sasa kwa nini umemzuia?
Hapana, kakudanganya mkuu.
Amedanganya. Kale mimi najua kila kitu. Nafahamu kila kitu Karen. Wewe sio kunidanganya mimi. Nisikilize Karen. Nakupa hii kazi kwa mara ya mwanzo na mwisho. Nakupa chaguzi la mwisho Karen. Kafanye kazi yangu jinsi nilivyokuagiza. Na endapo ukikaidi amri kwa mara hii, shingo yako na mwili wako utakuwa hali yangu.
Kuwa mbali na James. Hili ni onyo, na kama ukiendelea nitakuua.
Ona sakafuni, kati ya vumbi na ngazi, ulikuwa ukinichoma kama moto ndani ya maji. Kila mlango ulifungwa, kila dirisha likauma, lakini macho yako yalikuwa na njia ya kumwaga. Nisogee kidogo.